Kuna dhana katika jamii mbalimbali ambazo zinawafanya baadhi ya watu wakiwa katika hedhi wajione hawako sawa. Kuna wasichana ambao hawaendi shule kipindi cha hedhi. Nafahamu hilo eh? Kuna watu ambao hawaendi shule kipindi cha hedhi. Kuna wengine kipindi cha hedhi anakuwa ni mgonjwa kweli kweli yani. Kuna mwingine anakuwa untouchable, mkali, kisirani ndo yeye. Sawa eh? Yote haya nimekuja hapa kusimama kuyaweka sawa. Katika kujua hedhi pia ni muhimu kufahamu rangi yake, kwa sababu wapo wasichana wengi wanakuja hospitali anakuambia napata hedhi isiyokuwa ya kawaida. Isiyokuwa kawaida ikivipi? Anakuambia inatoka nyeusi, brown sana. Mwingine anakuambia inatoka nyekundu sana, mwingine inatoka pink. Kwa hiyo muhimu kujua rangi sahihi ya hedhi ni ipi. Sasa zote hizo, iwe pink, iwe light pink, iwe nyekundu, iwe nyekundu inaenda kwenye maroon au brown, hizo zote tunaweza tukasema ni sawa, kwa sababu inategemea na speed ya utokaji. Ni damu inayotoka ndani ya kizazi ambacho ni kiungo katika maumbile ya kizazi ya mwanamke. Kwa hivyo ikitoka kwa spidi sana na kwa haraka, lazima itakuwa nyepesi, nyekundu au inakaribia hata pink. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Lakini ikiwa inatoka slowly, taratibu, ina maana inachukua muda mrefu katika ile njia ya uzazi mpaka kutoka nje. Kwa hiyo inaweza ikawa ikashika rangi nzito zaidi, ikawa rangi ya brown. Niliandaa slides hapa ambazo tungeweza kuona vizuri, lakini kwa bahati mbaya hatutaweza kuziona, hatuna projector. Kwa hiyo hizi zote hizi rangi ni sawa. Cha msingi wakati wa hedhi cha kuzingatia, kuna harufu ambayo tumeizoea, lakini ikiwa kinyume na ile tuliyoizoea, basi hiyo inakuwa sio sawa. Inawezekana kuna infections, kuna maambukizi ya bakteria au kuna changamoto nyingine ipo katika mfumo wa uzazi. Kwa hiyo kuwa na harufu kali mbaya, binti lazima aende hospitali akafanyiwe uchunguzi ijulikane nini sababu ya kupata hiyo harufu wakati wa hedhi. Kuna wasichana ambao huwa ni waoga, yani hawajiamini. Ana changamoto lakini anabaki nayo. Anatoa hedhi ina harufu mbaya, alafu anaogopa hata kusema. Labda mama ni mkali, basi mwambie hata mwalimu shuleni au hata dada au hata yeyote mkubwa ambaye unaweza ukamudu kwamba mimi nakutana na changamoto hii. Kwa sababu unavyoacha, kama ni infection inazidi kula, kuingia ndani mpaka kwenye viungo vya ndani vya uzazi, ambapo vikipata maambukizi kwa kiasi kikubwa vinaweza vikapelekea msichana huyu hata akashindwa kupata watoto baadaye. Kwa sababu kama kwa mfano ni mirija, mirija ni membamba, membamba kuliko ile column ya bik, ile kalamu ile bik, kuna ile ilobeba wino ile. Sasa mrija wa kupitisha mayai ya uzazi nyembamba kuliko ile. Kwa hiyo kwa mfano umepata maambukizi ya bakteria, wakati wa kupona inaweza ikapona na makovu, ikasababisha baadaye mayai yakashindwa kupita, akashindwa kuja kupata watoto na kuitwa mama baadaye. Sawa eh? Kwa hiyo unapokutana na changamoto kama hizi, muhimu kusema mapema. Lakini pia kuna wale ambao tupo nao hapa, and I believe hatukosi hata angalau mmoja au wawili amefika miaka 15 au zaidi na hajawahi kuona hedhi. Hii nayo inakuwa sio ya kawaida. Kafika miaka 15 au zaidi na hajawahi kuona hedhi. Hii sio kitu cha kawaida, anatakiwa afanyiwe uchunguzi ijulikane changamoto ni nini. Kuna wengine maumbile yao yameziba kabisa, Mwenyezi Mungu alivyowaumba hakuna pa kupita ile hedhi. Kwa hiyo anahitaji kufanyiwa upasuaji mdogo tu kuruhusu ile hedhi ikatoka. Lakini mwingine ananyamaza, akiona anaogopa kusema changamoto yote inahusiana na mambo yao, anaona kama jamii itamtazama vibaya, lakini ni haki yako. Ni haki yako. Sasa wakati wa hedhi kuna vitu vya kuzingatia kufanya. Mojawapo ni kujihifadhi. Wote bila shaka tunafahamu, isipokuwa labda wachache ambao hawajapata hedhi humu ndani, naamini wapo wachache, wawili watatu. Lakini kujihifadhi kama tunavyojua, tunatumia nini? Tunatumia? Tunatumia pedi, si ndio? Tunatumia pedi ambazo ziko products tofauti tofauti. Sawa eh? Ziko products tofauti tofauti kulingana na uwezo wa mtu, kulingana na chaguo la mtu. Mwingine akivaa aina hii haimkubali, anapata michubuko, miwasho, anajaribu aina nyingine, inakuwa hivyo hivyo. Sawa? Cha msingi material ya kuzingatia ya kuchagua kwa ajili ya kujihifadhia lazima yawe yana uwezo wa kufyonza vizuri na kukuacha mkavu muda wote.
Yawe yana uwezo wa kufyonza vizuri na kukuacha mkavu muda wote, kwa sababu usipokuwa mkavu ule mrundikano wa damu utasababisha upate harufu nzito. Sawa? Hizi pad tunajua ni disposable, tunatumia na kutupa, si ndio? Lakini zipo zile ambazo watu wanaosha, kuna zinauzwa za vitambaa kama kasponji, kama shonewa vizuri, unavaa, ukishatumia unaweza ukaosha ukatumia tena. Ila changamoto yake ni kwamba kwa mfano umetoka umeenda shule, huwezi ukabeba ukafuga ukaja ukaosha nyumbani, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunabaki pale pale, hizi disposable za kutumia na kutupa zinakuwa ni bora zaidi. Lakini kuna zingine tampons, mshai kuzisikia? Yeah, natumia. Ha? Tampons. Hey, tuwe wazi tu. Nani anatumia tampons? Wanaelewa? Hawa wanajua mpaka P2 hawa. Wanajua. Wewe unasema haelewi, mimi najua wanajua kwa sababu wananijia. Tampons. Tampons ni kama pedi lakini imekaa kama hii. Mtu anaivaa anaingiza kwa ndani. Kidogo sio nzuri kwa mabinti kama nyie, lakini pia kiafya tunaweza tukasema inaweza ikasababisha maambukizi ya bakteria kama handling yake haijaweza kuwa vizuri. Sawa? Hii wanavaa mara nyingi utakuta watu ambao hawataki ile kuona kama imeganda kwenye nguo yake ya ndani, anaingiza ndani, kwa hiyo ina fit tight. Na zipo products nyingi tofauti tofauti. Zingine kuna menstrual cups kama vibakuli vidogo vinawekwa ndani huko, mtu anavaa anakifix, kinakusanya damu ya hedhi, anatembea comfortably kabisa. Sawa? Akivua anaosha, anaweka kingine. Okay. Sawa? Lakini pia kuna vile vya asili vya nyumbani kabla hizi pads. Sisi tumekuwa wakati tunakuwa hizi pad ilikuwa ni kitu cha kutafuta. Watu wachache ndio walikuwa na uwezo nacho, lakini wengi ilikuwa ni kutumia vile vilivyotengenezwa nyumbani ambavyo ni vitambaa, sawa? Au pamba inafunikwa na kitambaa kilaini, lakini sharti la kitambaa hiko kiwe kinafyonza. Sisi tulikuwa tunatumia kanga ambazo zinafyonza. Zina kitambaa ambacho kinafyonza, katikati inaweka pamba, inakunjua vizuri, unatengenezewa, unavaa. Na ukifua unaanika juani, unafunikia na nguo nyingine kwa juu, inakauka vizuri, unahifadhi mahala pazuri. Lakini kuna vitu ambavyo havifai kujihifadhia, lakini tunawaona mabinti wanavitumia. Sawa? Yaani nikiongea hili walimu mnaweza msinielewe, lakini mimi daktari nawaona anakujia binti hospitali ameweka kipande cha sponge godoro. Anajizuia. Yes. Sponge, sijui kalinyofoa wapi. Pap, kaweka. Sawa? Mwingine toilet paper anakunja kunja anaweka. Sawa? Wengine sijui karatasi sijui kanyofoa kwenye daftari anaweka. Wengine mifuko ya nylon anaona kwa sababu yaipitishi anaweka. Sawa? Lakini yote haya si salama. Tutumie products zilizokuwa salama. Pedi si ghali, 1500, 2000, ndio tunapata hivyo eh? Ambayo bila shaka kama umeweza kufika hapa unaweza kununua pedi. Si ndio? Hiyo package unaopewa kwenda shule, hata kama haipo budget ya pedi, unaweza ukajikusuru ukajichanga ikapatikana pesa ambayo ukaweza ukajinunulia pedi ukatumia products ambayo ni salama. Sawa? Sasa katika wakati wa kutumia, wakati wa period wa hiyo hedhi tunapotumia, tunapovaa pedi tuhakikishe mara zote tuko wakavu, tuko wasafi. Na huu ukavu tunaweza tukaupata kwa moja, pedi haitakiwi kuvaliwa masaa mengi. Sawa? Haitakiwi kuvaliwa masaa mengi. Nani anaweza akasema tunatakiwa tuvae pedi masaa mangapi? Masaa mangapi? Eti unavaa pedi yako masaa mangapi unavaa? Lakini kuna mtu anatoka asubuhi anaenda shule kavaa pedi anarudi nayo nyumbani. Si ndio? Pedi inatakiwa ivaliwe kati ya masaa 4 mpaka 6, hata kama haijachafuka change. Sawa? Pedi inatakiwa ivaliwe masaa mangapi? 4 mpaka 6, hata kama haijajaa, haijaroa, change ili usipate harufu.
Ukikaa nayo sana utapata harufu. Mimi nishawahi kupanda daladala, kaa kwenye siti ya kwenye corridor hapa karibu, alafu hapa kasimama binti wa sekondari. Ile usawa kiuno unapiga puani kwangu hapa. Umeona eh? Kwa hiyo hii ni aibu jamani. Sawa eh? Ni aibu, ni fedheha. Yaani inatakiwa iwe ni kitu cha siri, hata mtu uliyekaa naye hapa hakujui kama upo kwenye period. Ukienda shule, pack katika begi lako lazima kuwe na pedi hizi mbili za akiba. Sawa eh? Muda wowote inaweza ikatokea. Mara nyingi tunaweza tukatabiri kwamba kwenye tarehe 20 mpaka 23 naweza nikaona siku zangu, si ndio eh? Lakini wengine anaweza akapata jambo likamshtua akapata bleeding, si ndio eh? Mwingine siku zinabadilika, hasa kwa wasichana wenyewe ambao wanaanza ndani ya miaka 5 ya kwanza unaweza usipate mzunguko kila mwezi. Sawa? Kwa sababu ule mfumo wa hormone unaofanya yai lipevushwe na kuweza mabadiliko ya homoni yakatokea mwilini ukapata hedhi ambayo unaweza ukaitabiri kila mwezi, unakuwa haujakomaa. Kwa hiyo unaweza msichana akapitiliza hata miezi miwili mitatu akaja akaona siku ambayo hakuitarajia. Kwa muda wote msichana anatakiwa awe standby. Kwenye package yake kuna pedi mle ndani walau mbili na chupi ya kubadilisha, kwa sababu chupi ikisharoa utavaje tena pedi? Kwa lazima uwe na chupi ya kubadilisha, lazima uwe na pedi mbili standby in case imetokea emergency, ili usije ukaadhirika. Sawa? Ili usije ukachana karatasi za daftari ndo ukazigeuza pedi, kwa sababu pedi ulisahau nyumbani. Sawa? Ili usije ukanyofoa sponge ya kwenye kiti ulichokalia ukafanya pedi. Lazima uwe umepaki vizuri muda wote. Sawa? Lakini pia tunavyoenda chooni kujisaidia, sawa? Kwa haja ndogo, kwa haja kubwa, sisi Waislamu tunatumia maji lazima kujisafisha, si ndio eh? Kutoa ile najisi. Ukishamaliza kutumia maji lazima ujikaushe, mtoto wa kike, usibaki na maji maji yamekuganda mwilini. Kwa hiyo katika package yako, begi lako, lazima kuwe na tissue. Sawa? Lazima kuwe na nini? Na tissue au zile toilet paper rolls zile. Una vikatakata vidogo vidogo au nzima nzima unaweka. Ukishatoka chooni umejisafisha, lazima ujikaushe ili muda wote ubaki mkavu. Ukiacha unyevu maeneo ya kule, ina maana kwamba unaalika sasa growth ya bakteria na vidudu vinginevyo ambavyo vitakuja kuzalisha madischarge, uchafu kutoka sehemu za siri, vitakuja kuzalisha harufu maeneo ya huko. Sawa eh? Kwa lazima tuzingatie kanuni za afya hususan katika kipindi hiki. Lakini pia kuoga, wote najua tunaoga eh? Lakini kuna watu bado wazito kuoga. Kuoga ni lazima, mtoto wa kike, asubuhi na jioni. Uwe katika period, usiwe katika period, hususan wakati wa period. Sawa? Usiweze kulala bila mwili kupata maji. Lakini ile pedi tunapovua sasa, sawa? Pedi tukishavua tunaweka wapi? Eh? Pedi tukishavua tunaweka wapi? Eh? Eh? Kila mtu anaweka kwake. Okay. Ukishavua kwanza unatakiwa uikunje, uirudishie kwenye ile karatasi uliyotoa, si ndio eh? Au unapofungua karatasi mpya unafungia ile uliovua. Usitupe pedi hivi wazi, hiyo ni aibu eh? Unatakiwa uikunje, sawa, ile sehemu ya damu isionekane. Unaiwrap, kuna namna ya kuikunja kama ilivyo yenyewe. Unaizungushia kwenye karatasi yake, au kama huna karatasi unaizungushia kwenye hata gazeti au hata kifuko, lakini isikae wazi. Ndipo unaenda kuidispose, sawa. Haitiwi kwenye choo cha maji, hiki choo cha kuflash. Kwenye choo cha shimo inaweza ikatiwa, lakini pia tunaweza tukazikusanya zikatiwa moto. Kwa wale walioko mashuleni kuna vile vifaa vinaitwa incinerators, si ndio eh? Zinakusanywa pamoja zinatiwa moto. Lakini pia kuna sehemu labda kwenye public spaces, kwenye vyoo unaweza kukuta kuna dustbins ambazo maalum kwa ajili ya kukusanyia pedi. Unaweza sehemu ukaenda ukakuta kuna dustbin zaidi ya moja zina rangi tofauti tofauti, si ndio eh? Pedi huwa tunaweka kwenye dustbin ya rangi gani? Eh? Pedi tunaweka kwenye dustbin ya rangi gani? Eti Mwanaija?
Red, eti red. Blue hapana. Hivi vitu common natakiwa ujue. Dustbin zina rangi. Unaweza kukuta kuna dustbin nyeusi, blue, njano, nyekundu. Pedi inawekwa kwenye dustbin ya njano. Sawa eh? Dustbin ya blue ni non-infectious waste kama hizo chupa za maji nini natia humo. Sawa eh? Dustbin ya njano ni dustbin ya kuwekea vitu vyenye maambukizi ambao vimegusa damu au majimaji ya binadamu, ya mwili ya kutoka kwa binadamu. Ndio natia kwenye dustbin ya njano ikiwemo ped. Dustbin nyekundu mara nyingi tunazikuta huko mahospitalini kwa kutia vitu ambavyo ni highly infectious kama viungo vya mwili na damu na vinginevyo. Sawa? Haya. Sasa wakati tunakaribia kupata hedhi, kuna baadhi yetu maisha yanakuwa mazuri tu, anajishtukia tu pap inatoka. Lakini baadhi ya wanawake wanakuwa wanapata dalili, na ukali huu wa dalili hii unatofautiana kwa mtu na mtu. Wengi tunapata dalili kidogo, si ndio? Dalili kubwa ni ipi? Kuumwa na nini? Tumbo. Kwa hiyo takriban 75% wanawake wanapata maumivu ya tumbo, tunaziita cramps. Anasikia vimaumivu maumivu, anajua mzigo unakuja, si ndio? Kwa hiyo inakuwa kama alamu yake, na inaweza kutokea hata siku mbili hata wiki kabla ya hedhi haijatokea. Na tumbo linavyouma hili, wengi inavumilika kwamba haimzuii kwenda shule, au kama ni mfanyakazi, mfanyabiashara, haimzuii kutoka kwenda kwenye shughuli zake. Ikizidi kidogo tunatumia tu dawa za maumivu, maisha yanaendelea. Lakini kuna ambao wanapata dalili kali zaidi. Wanapata dalili kali kiasi kwamba anashindwa kuendelea na shughuli zake za kawaida. Kama ni mwanafunzi unakuta anashindwa kwenda darasani. Kuna wanafunzi ambao, kuna mwanafunzi nilimkuta kwenye national exam form 4 akashindwa kufanya mtihani kwa ajili ya maumivu ya hedhi. Ndio? Kuna wale ambao wanapata dalili kali sana za hedhi kiasi kwamba mtu anagaragara mpaka mvunguni. Sinatokea hiyo? Kitanda hakikaliki, kochi halikaliki, mvunguni mtu anaingia na garagara. Garagara, maumivu makali. Sawa eh? Sio Hello. Hello. Sasa sio tu tumbo. Sawa eh? Tumbo ni mojawapo. Kuna ambao wanaumwa kichwa. Kichwa kinauma kweli kweli yani. Kuna ambao wanapata kichefuchefu kikali hicho, kutapika hatapiki, ni kichefuchefu, kisa hedhi inakuja. Sawa eh? Kuna ambao wanapata hasira, sira yani untouchable, kimgusa kidogo, gusa kitu chake anawaka. Sawa eh? Kuna ambao wanapata huzuni kupitiliza, anasikia tu alie tu. Yaani hata kitu akilizi akiambiwa kashabasti analia kwa sababu anakaribia hedhi. Kuna ambao wanafikiria mpaka hata nijiue. Yaani anaona kama watu wote hawampendi, watu wote wamemtenga, kwa anaona bora tu nife kwa sababu tu hedhi inakuja. Lakini yote haya yanaisha. Hedhi akishaanza kubleed siku mbili anaisha, anarudi katika hali ya kawaida. Lakini kuna dalili zingine ambao wengine wanapata vipele vinaota kwa wingi usoni, chunusi, mwingine anapata maumivu ya kiuno, wengine wanapata wanaharisha, mtu anaharisha mfululizo yani. Sawa? Haya, sasa kwa nini wengine wanapata hivi wengine hawapati? Sawa? Wanapata hivi kutokana na miili yetu inatofautiana. Kuna mabadiliko ya homoni yanatokea kipindi kile. Sawa? Sasa ile mwili unaporespond kwa mabadiliko haya unatofautiana. Wale ambao wana abnormal responses ndio unakuta wanapata hizi dalili kali mpaka za mtu kufikia kujisikia huzuni muda wote, kujisikia ovyo, mwingine hataki kula au mwingine ana crave kwa chakula fulani kwa wingi, anasikia dalili tofauti tofauti kali kuliko kawaida. Ni kwa sababu mwili wake umerespond abnormally kwa hizi mabadiliko ya homoni yaliyotokea kipindi kile. Sasa Hawa ambao wanakuwa na abnormal response tunaita premenstrual dysphoric disorders, wanahitaji matibabu. Kwa hiyo kama unapata dalili kama hizi, usikae tu ukasema huyu ndio tumbo lake, huyu ndio chango lake, au hata mama yake, dada yake wote walikuwa hivi, ikabaki tu hivyo hivyo. Unahitaji matibabu. Kwa hiyo unatakiwa uende hospitali ukafanywe matibabu. Wale ambao wanapata dalili kidogo tu, labda maumivu kidogo, mwili kuuma, fanyaje, akitumia tu dawa ya maumivu kama vile ibuprofen, paracetamol, anakaa sawa, maisha yanaendelea. Sawa? Lakini wale wenye dalili kali mpaka kufikiria kujifungia, huzuni, kulia, hii tunaita ni changamoto ya akili. Sawa? Anaingia katika kundi la wenye changamoto ya akili ambao anahitaji psychotherapy, kutibiwa saikolojia yake, lakini pia kuna dawa za kuweza kustabilize mood yake, anaweza akapatiwa akakaa sawa. Sawa? Kwa hiyo kama ukiwa nayo hii hali usijifiche. Toka, nenda kapate matibabu, ukae katika hali ya kawaida. Sawa? Kwa sababu utakavyoiacha hii endelee, inakuja ku affect sehemu ya maisha yako. Kama ni kazi, utakuja kukwarwa na very important, very key person ambao ndo game changer maisha yako, wewe ukawatibukia kwa sababu tu unakaribia period. Kama ni mwanafunzi upo kwenye mitihani, unaweza ukashindwa kuperform kwa sababu tu mtihani ule ulikukuta upo katika kipindi cha period inakuja na wewe una premenstrual dysphoric disorder. So lazima ifanywe kazi. Hii imeisha charge itakuwa inazima kila mara. Sawa. Na wale wanaopata maumivu ya tumbo pia, mbali na kutumia dawa za maumivu kama ibuprofen, paracetamol, pia wanaweza wakatumia hot water bottle tunaita. Kuna lichupa la plastiki kama lifuko hivi zito, unatia maji ya vuguvugu, unafunika na nguo nyepesi kama kamtandio au kanga nyepesi, unakumbatia sehemu ambayo inauma, inasaidia kupunguza maumivu kwa kiasi kikubwa sana. Sawa? Lakini la tiba nyingine, lakini pia ni kinga, ni kufanya mazoezi ya viungo. Sawa? Na nipata vizuri jamani? Kufanya nini? Mazoezi ya viungo. Ukifanya mazoezi ya viungo, kuna chemicals mwili unazalisha kutoka kwenye ubongo, tunaziita endorphins. Sawa? Hizi endorphins zina kazi yake ni kufanya ujisikie una furaha kwanza. Sawa? Kazi yake zinakufanya ujisikie una furaha, lakini pia ni natural painkillers. Ni natural painkillers, very strong painkillers. Kwa hiyo kama unakaribia kipindi cha hedhi ukafanya mazoezi, au muhimu pia kuyafanya mazoezi ni sehemu ya maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo unapofanya mazoezi unatengeneza mwili wako kemikali inaitwa endorphins ambayo nimesema ina kazi mbili. Kwanza ni natural painkiller, lakini pia inakufanya uwe na furaha. Kwa hiyo hii habari ya kupata huzuni, kulialia, maumivu kila pahala inakuwa inafanyaje? Inaondoka. Kwa hiyo tuyafanye mazoezi sehemu, mazoezi ya viungo ya mwili ni sehemu ya kila siku ya maisha yetu. Sawa? Sawa. Assalamu alaikum. Haya, hapo waulizaji watatu, lakini ametoka maswali kama 7 hivi hapo. Swali la kwanza la Ukhti Shadia kwamba haiwezekani binti bila bikra
Yaani zama hizi kuolewa binti bikra haiwezekani.
zama hizi.
Kwa hiyo wengi hapo wana imani bikra kuwa nayo kwanza ni ushamba,
Hapana, inawezekana. Short imeisha eh? Inawezekana. Inawezekana. Sema kuna watu wanaambiana maneno jamani, eh? Wanaambiana maneno kwamba usipokutwa bikra utaonekana mshamba, utakuwa hujui, inabidi ufanye mazoezi kabisa, inabidi ujifunze sijui styles, sijui ni vitu ambavyo kidogo tunaweza tukasema ni unhealthy, na wewe kama Muislamu kuna upande wa dhambi pia vile vile. Sawa eh? Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu mara zote tuwapo. Wala hufi mtu usipofanya hivyo vitendo, wala hutakaa kuumwa ulazwe kabisa. Sawa eh? Kwa hiyo it's possible, inawezekana. Kama ni mwanafunzi, concentrate kwenye masomo yako, sawa eh?
Kama una shughuli gani, sijui unashona cherehani, unafanyaje, concentrate kwenye kazi zako, muda ukifika maisha yataendelea. Kwa hiyo kwa kifupi, inawezekana hakuna madhara ya kiafya yatakayopatikana usipofanya hivyo vitu. Swali jingine, mama hapa amesema kuumwa tumbo sana baada ya operation. Anaumwa tumbo sana la hedhi baada ya kufanyiwa operation ya kutolewa uvimbe tumboni. Kwanza pole sana, umeongea kwa hisia, yani mpaka imenigusa, I can feel it. Kuna changamoto ambayo sijaitaja hapo awali, tunaita endometriosis. Labda huenda ndio changamoto uliokuwa nayo. Umesoma sekondari, si unafahamu kizazi kilivyo, uterus. Ukuta wa ndani wa kizazi una layer ambayo inaitwa endometrium. Ile endometrium ndio inayojaa na kupungua, ndio inayotoka, ina shed. Kila mwezi tunapata bleeding kama hedhi, si ndio? Na kwa wale waliojifungua ndio inatoka kama damu ya nifasi. Kwa hiyo inajaa na kupungua. Zile seli za ukuta wa ndani wa kizazi endometrium zina tabia hii kama ukoka. Unajua ukoka eh? Majani yale ya kutambaa yale. Sasa tumboni zipo kama hivyo, zikipata nafasi ya kutoka nje ya kizazi zina uwezo wa kuota sehemu yoyote ya mwili. Zina uwezo wa kuota kwenye mayai, zina uwezo wa kuota kwenye mirija, juu ya mirija, nyuma ya kizazi, kwenye matumbo, hata mpaka kwenye ini, mpaka kwenye ngozi zinaweza zikaota. Hata kwenye mapafu, popote pale zinaweza zikaota. Na sifa yake hii, mabadiliko ya homoni yanayotokea kila mwezi ambayo yanaleta kupevusha yai mpaka tukapata hedhi. Mabadiliko haya ya homoni yanafanya ukuta wa hedhi wa ndani ya kizazi endometrium kujaa. Kadhalika kama kuna seli kama hizi zimeota nje ya kizazi na zenyewe zinapata mabadiliko yale kutokana na mabadiliko yale ya homoni ya mwili. Kwa hiyo ikifika kipindi cha hedhi zinatengeneza chemicals ambazo zinaleta maumivu. Sawa, prostaglandins tunaziita, zinaleta maumivu na maumivu yake yanakuwa ni makali kweli kweli kama hayo unayoyaelezea. Sawa? Kwa hiyo yule ambaye ameota seli za ukuta ndani ya kizazi imetokea zikaota nje ya kizazi, na mara nyingi inatokea either labda kwa kufanyiwa operation ambayo imegusa kizazi, kama vile operation kama hizo ulizofanyiwa wewe, au operation ya kutoa mtoto tumboni, au saa nyingine zinahama tu zenyewe, tunaita retrograde, zinahama, retrograde menstruation, zinahama damu badala kutoka hivi inatoka kwenda kwenye mirija na kumwagikia ndani ya tumbo. Kwa endometriosis ikiwepo, maumivu ya hedhi yanakuwa ni makali sana sana sana. Sasa kwa bahati mbaya kipimo cha ultrasound hakitumiki kusema kwamba huyu mtu ana endometriosis. Ukifanya ultrasound utaambiwa hakuna kitu, lakini endometriosis ipo. Inachoweza kugundua ni hizo dalili ulizokuwa nazo, na kipimo labda unachoweza kufanyiwa ni kufanyiwa ile operation ya matundu, laparoscopy, ambayo itaingia na kuweza kumulika kuona endometriotic lesion ile pale 1 2 3 na kufanyiwa matibabu. Dawa zinazotumika ni hizo za maumivu kama hizo ibuprofen, diclofenac na zinginezo. Lakini pia dawa za hormones kama ulivyosema, kusuppress yale mabadiliko yasitokee, au kukata hedhi. Ukizikata hedhi ina maana yale mabadiliko ya homoni yanayotokea hayatokei, kwa hiyo hayo maumivu hayataletwa. Sawa? Ya, lakini usijisikie huzuni kwa upande mwingine kuwa na ovary moja, unayo nyingine inafanya kazi. No worries, watoto watapatikana. Sawa? Mpaka unaonekana ni mzuri wa sura, ngozi, kwa sababu ina maana ovary yako inafanya kazi, kwa sababu kazi za ovary ni kumfanya mwanamke aonekane mwanamke kuanzia nywele mpaka mguuni. Ovary zinatengeneza homoni ambazo zitafanya mwanamke nywele zake ziwe nzuri, zistawi, zinawiri, laini, ndefu. Zitamfanya ngozi yake iwe ya kike, laini, umeona? Muonekano wake, matiti, kila kitu mpaka kwenye hedhi huko. Ukitolewa ovary zote mbili ndio utakata zile homoni za kike. Na mtu akitolewa homoni mbili ina maana tunasema anaingia kwenye menopause, ukomo wa hedhi. Anakuwa hapati hedhi kabisa, na hata zile homoni zinazomfanya aonekane kama mwanamke zishaondolewa. Kwa hiyo ataanza kuzeeka, haijalishi ana umri gani.
Sawa. Kwa hiyo kama bado unaonekana hivyo mrembo msichana, ina maana hiyo ovary yako moja uliyokuwa nayo inafanya kazi nzuri tu, inafanya kazi yake nzuri ya kutengeneza hormone ya kukufanya uwe hivyo ulivyo. Kwa hivyo usihuzunike, kwa sababu wapo ambao wanatolewa ovary mbili wakiwa na umri mdogo kabisa kutokana na changamoto mbalimbali. Wengine labda amepata uvimbe kwenye mayai ambao hawezi kuspare ovary zake. Mwingine amepata infection kali, amerukaruka akaambulia infections zimeenda zimetafuna ovary zote, inabidi kutoa kali. Sawa. Au mwingine ameharibu mimba, akapata ujauzito kwao haitakiwi, afanyeje? Marafiki wamshauri toa, katoa, haijatoka yote, kaenda kusafishwa, kaharibiwa, kaharibika, kaharibika mpaka vimeharibika, havifai kubakiza. Kwa hiyo natoa vyote, anabaki hana ovary. Kwa pale unaona anaanza kupata zile dalili za utu uzima, za uzee, kwa sababu kile kinachompa sifa ya mwanamke kimeondolewa mwilini. Lakini sio mwisho wa maisha. Ikitokea changamoto kama hiyo imempata binti, huwa kuna dawa, hormonal replacement therapy, tunakupa dawa za kusupport, kwa utaendelea kuwa kama hivyo ulivyo. Sio tu kwa wasichana wadogo, hata wale watu wazima ambao wanaelekea kwenye ukomo wa hedhi, yale mabadiliko inayotokana kutokana na ovari zimepunguza kwa kiasi chake kikubwa cha kufanya kazi. Kwa mtu anapata dalili kali za kuingia ukomo wa hedhi, pia wanapewa hizo hormonal replacement therapy za kuboost homoni za kike ziendelee kuwepo, akaonekana katika muonekano wake mzuri na kupunguza hizo dalili anazozipata. Na to impress more, si kila tatizo la mwanamke ukifanya ultrasound litaonekana. Kuna ambayo hayaonekani kama hiyo endometriosis, huwezi ukaona. Sawa, eh? Tunatumia vitu vingine kutafutia. Lakini pia kuna katika swali hilo limeunganika na matumizi ya dawa za hormones. Matumizi ya dawa za hormones pia yanatumika. Tunatumia kwenye kurekebisha mizunguko ya hedhi na mara nyingine pia kwa wale ambao wanapata maumivu makali ya hedhi. Hiyo nishasema, eh? Maumivu makali ya hedhi. Kwa hiyo tunakupa zile hormone ambazo zinaenda kustop natural production ya hormone zako, kwa hiyo mzunguko wako wa asili unasimama. Kwa hiyo yale mabadiliko huyapati na hivyo maumivu hutayapata. Lakini kwa wale ambao wana mzunguko usiokuwa sawa, ni ndio dawa ya kwanza kuikimbilia katika kurekebisha mzunguko wa hedhi. Na sio kama unapotibu malaria siku 2, 3, 5 umepona, maisha yanaendelea. Matibabu yanaweza kawa ni ya muda mrefu. Kwa hivyo inahitaji subira wakati wa kipindi cha matibabu. Ukikosa subira, ndio mwezi huu utaenda kwa Dr. A, mwezi unaofuata utaenda kwa Dr. B, utakuwa unahama, unafanya doctor's shopping. Sawa? Kwa hiyo ukitibu hiyo changamoto, utakiwa utulie, fanya na subira na uendeleze matibabu yake. Kwa sababu hizi dawa za hormones sifa yake ukiacha pap ghafla hovyo au kama unatumia bila mpangilio maalum, zenyewe sasa ndo zinageuka chanzo cha kupata kubleed bila ratiba maalum badala ya kuwa solution. Lakini ukitumia kwa utaratibu uliowekwa, kaziita cyclic, utapata hedhi katika nidhamu ambayo tunaitarajia. Swala jingine limeulizwa ni kuhusu matumizi ya mitishamba katika kutibu maumivu ya hedhi. Mitishamba kama ilivyo kwa matibabu ya vitu vingine ni dawa ambazo zinatibu ndio, lakini changamoto iliyopo kiwango cha ile active ingredient, ile dawa yake hasa tunayoitaka, hatuwezi kupima. Hatuwezi kupima. Sawa? Hatuwezi kupima concentration ya kile tunachokitaka kitutibu mule ndani, ndio changamoto inakuja wapo. Kwa maana hiyo, wapo ambao wametumia hizo dawa kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba wakapelekea kuharibu viungo vyao vingine. Na mara zote tunapokunywa dawa, dawa inakimbilia figo, inakimbilia ini. Sasa unajua ini ndo chemical plant ya body. Ukishaizima, ukishaiharibu, assalamu alaikum. Ukienda kwenye figo nayo matibabu yake tukishaziharibu ziko mbili. Ikiharibika moja, nyingine utaispare. Zikiharibika zote, tiba ni kubadilishiwa figo, inaweza ikaishia huko, au kufanya dialysis. Kama unaishia kufanya dialysis, kusafishwa damu isafishwe nje ya mwili wako kwa mashine ambazo zinafanya kazi badala ya figo, ambayo ni matibabu ya gharama. Lakini pia definitive unaweza kukuta ni kubadilisha figo, ambayo si tu matibabu ya gharama, lakini ambayo yana compromise quality ya life ya mtu kwa kiasi kikubwa. Siwezi kuzisemea kwa sababu sio uwanja wangu, kwamba sijasomea dawa za asili, lakini watu wanatumia.
Kusema ndio endeleeni kutumia au msitumie, siwezi kusema hasa, lakini kila unapotumia matibabu ya dawa za asili, basi jiridhishe angalau wale wanaokupa zile dawa wao wanazijua, wana utaalamu nazo, wamezisoma kiasi kwamba wanaweza wakajua nikimpa kiasi hiki, active ingredient ninayokusudia itamfikia kiasi hiki, dozi yake iwe kiasi hiki. Dozi ya msichana mwenye kilo 45 sidhani kama inaweza sawa na msichana mwenye kilo 90. Sawa? Tunatofautiana. Na kwa bahati mbaya nyingi zinauzwa kwa watu ambao hawazijui zile dawa. Kakusanya makopo, mtu anaweza kaa na kopo moja linatibu, kopo moja la dawa unga ule unatibu magonjwa 20, pressure kupanda, pressure kushuka, kisukari, vidonda sugu, vidonda vya tumbo, bawasiri, ngiri. Dawa moja hiyo. Kwa hiyo nakosa imani katika hili. Sawa. Swali jingine unasema kuna mtu anaumwa akili wakati wa hedhi, anakuwa na huzuni, anajisikia kulia bila sababu, hasira, mpaka anatamani hata kujiua wakati mwingine. Anahisi kwamba kama dunia imemtenga, watu hawampendi, hawamtaki. Hiyo ndo katika zile changamoto tulizosema ni premenstrual dysphoric disorders, ambazo kweli ni changamoto ya akili. Mwili wake umekuwa na abnormal responses kwa mabadiliko ya homoni yanayotokea mwilini. Si kitu cha kumlaumu, bali ndo hivyo, ni changamoto. Kama unapopata changamoto mbalimbali, na changamoto hiyo imemwangukia. Sasa ina matibabu, sawa? Kipindi cha hedhi inafahamika kwamba kiwango cha homoni ya serotonin, tunaita happy hormone, inashuka. Sawa? Ni homoni ambayo ina regulate vitu vingi mwilini including mood yako. Sawa? Kazi za utumbo, kusaga chakula, kumeng'enya na kuweza kupata choo. Sawa? Kwa hiyo itakaposhuka unaweza kukuta mambo mengi yanaweza katokea hapo, pamoja na kutokujisikia kula, tumbo limejaa na mengineyo na mengineyo. Kwa hiyo aende hospitali atapata matibabu. Matibabu ni pamoja na kufanyiwa psychotherapy, pamoja na kupewa mood stabilizers drugs, dawa za kustabilize mood yake akakaa vizuri, na insha Allah kwa uwezo wake Allah atakaa vizuri. Lakini pia tusisahau mazoezi, kama nilivyosema. Mazoezi yanafanya mazoezi, mwili unatengeneza natural painkillers, endorphins ambazo zinakata maumivu mwilini, lakini pia zinaleta furaha mwilini. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umemanage sehemu kubwa ya changamoto hii ya wakati wa hedhi wewe mwenyewe. Nyingine ametaja hapo mama kuhusu kutoka damu nyingi kuliko kawaida. Hili ni angalizo, That must be very careful na hili. Usikubali kuendelea kukaa nyumbani una bleed zaidi ya wiki bado umekaa nyumbani. Hapana, hiyo sio kawaida. Sawa? Na kwa bahati mbaya ile damu inatoka kila siku. Umesema mwezi mzima unavaa pedi, ujue hiyo ni damu nyingi sana. Kwa sababu inatoka kidogo kidogo, wewe unaiona kidogo, lakini kwa sababu ni endelevu na kila siku unapoteza kiwango kikubwa cha damu. Ukipoteza kiwango kikubwa cha damu ina maana una anemia, upungufu wa damu ambao utaathiri mfumo mzima wa mwili wako, kuanzia kwenye akili yako, utakuwa hata kufikiri nako hakuendi vizuri, concentration iko poor. Sawa? Utapata maradhi ya hapa na pale, kikubwa moyo unaweza ukafeli, kwa sababu kazi ya moyo kusukuma damu. Una pump kusukuma damu. Kama damu kidogo utakuwa na pump haraka haraka kuliko kawaida, unasikia mapigo ya moyo yako juu kusukuma hiyo damu kidogo iliyopo. Mwisho wa siku unachoka, utafeli. Ukishafeli, tushaharibu quality of life, unaweza tukaishia mahala ambapo sio pazuri. Kwa hivyo tusiruhusu damu nyingi itoke mwilini, kubleed zaidi ya wiki sio kawaida. Sawa? Ukiona una bleed hivyo unatakiwa ukapate matibabu. Sidhani kama limeshindikana, ila nahisi umekosa proper counseling juu ya hizo dawa ulizokuwa ukitumia. Na si kila changamoto ya kubleed sana utaweza kuiona kwenye ultrasound. Shida zingine inaweza ikawa ni hormones labda. Kwa sababu umeelezea ulikuwa hupati hedhi miezi mitatu, alafu baadaye inakuja inatoka nyingi sana. Kwa hiyo inawezekana ni hormones haziko sawa. Sawa? Either hormones za prolactin tunaita haziko sawa, ziko juu sana. Sawa? Au una changamoto nyingine tunaita PCOS, ambayo mwili unashindwa kutengeneza mfumo wa hormone vizuri ukaweza kupevusha mayai na kuleta ule mzunguko wa kila mwezi. Yote haya yanatibika.
Sawa, lakini kubwa katika tiba hii uwe na subira, kwa sababu sio tiba ya kutibu wiki moja ukapona ukaendelea na maisha. Nyingine inahitaji endelevu miezi hata 6 ama zaidi katika matibabu yake. Sawa. Na kwa wale ambao ndo wamevunja ungo alafu anakutana na changamoto hapati, yani kavunja ungo mwezi wa 6 kakaa mpaka mwezi wa 10 kimya, hajaona tena. Au mwingine kavunja ungo ile siku ameanza kutoka damu ndo imetoka wiki 3 haikati. Hiyo nayo sio kawaida, inahitaji matibabu. Kwa hawa wanaoanza mara nyingi inakuwa ile mfumo wao haujakomaa. Sawa? Ule mfumo wa kuanzia kwenye ubongo tunaita hypothalamo pituitary ovarian axis, inatengeneza hormone, mfumo mzima wa hormone ya kuweza kuleta hedhi unakuwa haujakomaa. Kwa mwili unashindwa kuregulate hichi kitu. Wanahitaji msaada, kupewa dawa kuweza kutuliza na kukaa sawa. Angalizo ni kwamba mara nyingi dawa ambayo ni very effective and cheap one to use ni hizi dawa za majira tunaziita, ambazo zinatumika pia katika kupangilia uzazi, family planning pills. Ndio hizo hizo tunazitumia pia. Zipo na zingine, lakini sana tunatumia hizi katika kurekebisha kwa mfumo wa hedhi ule ambao haujakaa sawa, na ziko very effective, safe and effective.